Peana taarifa inayohusu kuanzishwa kwa kanda za huduma katika Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam inapenda kutaarifu umma na wadau kwa ujumla kwamba imegawanya eneo la jiji katika kanda za kiutawala ili kurahisisha utoaji wa huduma unaolenga kutoa huduma zenye ubora na usawa kwa jamii kwa kuzingatia utawala bora na kutumia kikamilifu rasilimali zilizopo. Ni matarajio kuwa utaratibu huu utachangia kuwa na maendeleo endelevu na kusimamia utoaji wa huduma katika halmashauri ya jiji kwa ufanisi. Umuhimu wa kuwa na hizi kanda za kihuduma ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, tunatarajia au tunaamini kwamba tutaongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato kwa kuwa ufuatiliaji wa walipa kodi utafanyika kwa ukaribu na ufanisi. Mapato hayo yataiwezesha halmashauri yetu kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Ili tuweze kutekeleza miradi ni lazima tuwe na uwezo wa kimapato. Kama mnavyoona kwamba huwa tunakusanya mapato ya ndani, lakini pia tunapata ruzuku. Yale mapato ya ndani kwa kutumia hizi kanda, wataalamu walioko kule tunaamini kabisa watawafikia kwa karibu kuliko kutegemea mtu mmoja ambaye anatoka makao anaweza akafikia wachache. Lakini kwa kuwa na zile kanda tunaongeza eneo la karibu la ufuatiliaji na utawala. Kwa hiyo kwenye eneo la mapato tunaamini kabisa tutafanya vizuri, tutakusanya kama ambavyo tunatarajia. Lakini pia urahisi wa ufikiaji wa huduma kwa kugawa maeneo ya kutolea huduma kutasaidia kuhakikisha kuwa huduma zinapatikana kwa ukaribu kwa wananchi, kwa kuwa hawatatembea umbali mrefu kufata huduma. Sio siri, mnaangalia jinsi eneo letu lilivyo, takribani kilomita za mraba 210. Lakini tufikirie mtu ambaye anatoka kule Zingiziwa kuja kufata huduma hapa makao makuu. Muda anaotumia, wote tunafahamu changamoto za usafiri, magari, anaweza katumia siku nzima kwa kufata jambo moja tu. Lakini kwa kupeleka huduma kwenye kanda, yule mtu hatosafiri tena umbali huo, anaweza akafika akapata huduma aliyokuwa anahitaji siku hiyo hiyo na akaendelea kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo kuliko kuja mpaka huku mjini. Umuhimu mwingine ni kwamba ufanisi katika usimamizi wa utoaji wa huduma kutawasaidia kuwa na eneo dogo ambapo kutasaidia kuimarisha usimamizi wa huduma za umma kwa sababu utendaji na kusababisha utendaji ulio bora na uwezo wa kurekebisha kwa haraka changamoto zinazojitokeza. Aidha, utaratibu utasaidia kuimarisha utekelezaji mzuri wa bajeti na mipango ya maendeleo. Tunaposema changamoto kuzichukulia hatua kwa haraka ni kwamba kama hivi tunavyosema maeneo ilikiwa mbali, mpaka kuja kupata taarifa, mpaka pengine mtaalamu aweze kufika, inaweza ikachukua siku mbili au tatu, lakini kwa kuwa na kanda tunaamini taarifa tutaipata siku hiyo hiyo na majibu ya changamoto yatapatikana siku hiyo hiyo. Inawezekana siku inayofuata hatua za kurekebisha changamoto iliyopo zikaanza kuchukuliwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba malalamiko na kule kutokuwa pengine kupunguza imani, pengine watendaji wa serikali wafanye majukumu yao ipasavyo, hapana. Wakati mwingine ni kutokana na umbali wa kufikika pale. Inawezekana afisa aliyoko huku akawa ana jukumu lingine, ile taarifa ikija inakutana na mipango ambayo bado ya kuipokea na kutekeleza kwa haraka haraka. Lakini pia kugawa maeneo katika kanda za huduma kutaendeleza utawala bora kwa kuwa utatoa fursa kubwa ya kuweza kutoa maoni na ushauri, kwa maana ya kwamba watumishi watafikika kwa haraka, watakutwa pale. Kwa hiyo dhana nzima ya utawala bora, we maana ya uwazi na kupokea maoni yote yatakuwa yamepatikana kwa kuwa na kanda. Lakini pia kugawa maeneo ya huduma kutasaidia kuweka mipango itakayozingatia mahitaji maalum ya maeneo tofauti. Kila eneo linaweza kuwa na changamoto na mahitaji yake maalum ya kipekee. Kwa hiyo kuwa na maeneo madogo madogo kama hayo ya kihuduma na kiutawala kutawezesha kubuni na kutekeleza programu zinazozingatia mahitaji ya kila eneo. Kwa hiyo kutakuwa kuna ubunifu pale kwamba tatizo la Zingiziwa haliwezi kufanana na tatizo la Gongo la Mboto au Majohe au hapa katikati. Kwa hiyo kutakuwa kuko tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kuwa na hizi kanda, watu walioko kule tunaamini kabisa watatekeleza, watakuwa na ubunifu na hatua za haraka zitachukuliwa katika kutekeleza huduma za kijamii. Tumegawa kwenye kanda, kutakuwa na kanda 7 za kutolea hizo huduma.
Kuna kanda namba 1. Hii kanda namba 1 yenyewe ina kata za Kivukoni, Kisutu, Upanga Mashariki na Upanga Magharibi. Ofisi ya kanda itakuwa katika ofisi ya kata ya Upanga Mashariki. Kanda namba 2 itakuwa na kata za Ilala, Mchikichini, Jangwani, Kariakoo, Gerezani na Mchafukoge. Ofisi ya kanda itakuwa katika ofisi yetu ya kata ya Gerezani. Kanda namba 3 itakuwa na kanda za Buguruni, Mnyamani, Vingunguti, Kipawa, Minazi Mirefu na Kiwalani. Ofisi ya kanda itakuwa Mnyamani. Kanda namba 4 ina kata za Tabata, Liwiti, Kimanga, Kisukulu, Segerea, Bonyokwa na Kinyerezi. Ofisi ya kanda namba 4 itakuwa ofisi yetu ya kata Kinyerezi. Kanda namba 5 itakuwa na kata za Ukonga, Gongo la Mboto, Pugu Stesheni na Pugu. Ofisi ya kanda hii namba 5 itakuwa Gongo la Mboto kwenye ofisi yetu ya kata. Kanda namba 6 yenye kata za Kitunda, Mzinga, Kivule, Kipunguni na Majohe. Yenyewe ofisi ya kanda itakuwa eneo la ofisi ya kata ya Kipunguni. Kanda namba 7 yenye kata za Buyuni, Chanika, Zingiziwa na Msongola. Ofisi ya kanda itakuwa Chanika. Vituo hivi vya kanda vimeshaanza kutoa huduma chini ya mameneja. Kwenye hizi kanda kuna mameneja na pamoja na mameneja kuna wataalamu wa kila fani kwenye hizo kanda. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwa kugawa maeneo haya ya kutolea huduma ambao ni mkakati wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ni katika kuhakikisha kuwa huduma za kijamii zinatolewa kikamilifu na kwa kuzingatia maeneo ya au mahitaji ya eneo husika. Asanteni kwa kunisikiliza. Huduma zinazotolewa zinahusisha swala zima la uendeshaji wa biashara kwa maana kupata huduma ya kupata leseni, lakini tunaamini kwamba watu wanahitaji huduma ya vibali vya ujenzi, lakini pia huduma zingine za masuala ya afya, kuna huduma za usafi, zote huduma ambazo zilikuwa zinasimamiwa hapa makao makuu. Mtu yote ambaye alikuwa anaona huduma hii inamhusu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, zote sasa zitakuwa zinapatikana kwenye kanda kama tulivyozitaja kanda 7 na kata zake ambazo zinasimamia. Kwa hiyo kule kuna mameneja. Mameneja hao ni wawakilishi wa mkurugenzi, wana mamlaka zote ambazo watakapopokea mahitaji yote na kusimamia maeneo yote ambayo yanagusa huduma za kijamii, basi wanasimama kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, na changamoto yoyote ambayo itakuwa kwao ni kubwa, wanakuja wanamshauri mkurugenzi. Nia ni kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda haraka haraka kwa ufanisi na ubora ambao sisi tunautazamia.